I Love My Ex, sehemu ya 6. Mtunzi na msimuliaji wa hadithi hii ni mimi Ashura Poroto, ninapatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Sehemu ya 5 iliishia pale ambapo James alimwona Cassandra akiwa amekumbatiana na wanaume mwingine. Kisha akaamua kuingia ndani kwa maumivu. Tuendelee. Niliingia ndani kwa lengo la kulala, lakini usingizi haukuja kabisa. Nilikuwa nikijigeuza geuza pale kitandani kwa maumivu. Nilikuwa na maumivu makali moyoni. Sikuwahi kufikiria kama ningeweza kumwona Cassandra live na mwanaume mwingine. Machozi yalinitiririka kwa uchungu. Nilishindwa hata kuyazuia. Nikiwa pale kitandani nikakumbuka namna nilivyokutana na Cassandra miaka 5 iliyopita. Nilikuwa mwanafunzi katika chuo cha CBE kilichopo Dar es Salaam, Posta. Nilikuwa nikisomea fani moja na Cassandra, marketing. Ukimya na lafudhi yangu ya Kisukuma ilinifanya kuonekana gumzo ndani ya darasa langu, na hakuna aliyevutiwa na urafiki na mimi. Sikujua ilikuwaje, ila Cassandra alikuwa ni binti tofauti sana, na muda wote alikuwa akinitetea pindi wenzangu waliponizonga. Alichekwa na marafiki zake, lakini hakujali. Rafiki zake walipenda kuniita Msukuma, lakini Cassandra alikuwa upande wangu siku zote. Hakuogopa kutengwa, hivyo taratibu nikaanza kuvutiwa naye na nikajikuta nikimpenda sana. Japo nilimwonea aibu, niliogopa kumwambia. Lakini Cassandra alikuwa ni binti jasiri sana. Aliniambia ukweli kuwa ananipenda. Aliniambia ukweli huo mbele ya rafiki zake walionidharau. Walitucheka sana, lakini huo ndio ukawa mwanzo wa safari yetu ya mapenzi. Maisha yalisonga na kila kitu baina yangu na Cassandra kilikuwa ni furaha tu. Tulipanga mipango mingi sana, ikiwemo kuvishana pete na kufunga ndoa mara tu tutakapomaliza chuo. Cassandra alikuwa ni binti mrembo aliyetikisa kwa uzuri chuoni hapo. Kila mvulana alimtamani na kutamani kuwa naye. Alikuwa ni mzuri sana Cassandra. Kutokana na furaha niliyokuwa nayo pindi nilipokuwa na Cassandra, nilijikuta nikiwa nimeanza kubadilika. Lafudhi yangu, namna nilivyovaa, nilivyotembea, nilikuwa tofauti na James yule wa awali. Hali hiyo ikachagiza kupendwa zaidi na Cassandra, au waweza kusema Cassandra ndiye mtu pekee aliyeweza kunibadilisha. Nilibadilika hadi tabia, nikaanza kujiamini, huku na mimi nikipambana, nikipigania penzi letu. Sikutaka mtu yoyote akosoe au amseme vibaya Cassandra. Sikutaka apate shida. Nilikuwa tayari kufanya chochote ili kulifanya penzi letu liendelee kustawi. Tulifika mwaka wa 3 chuoni, ndipo tulipopanga kuvishana pete mimi na Cassandra. Nilipanga kumvisha pete Cassandra. Tulipanga kuvishana pete siku ya Jumapili, siku ambayo hakukuwa na masomo kabisa. Ilikuwa ni usiku wa Jumamosi, usiku ambao nilikuwa chumbani. Nilikuwa nikitazama pete ile niliyopanga kwenda kumvisha Cassandra siku itakayofuata ambayo ilikuwa ni Jumapili. Pete hiyo nilijipinda sana kuinunua, nilinunua kwa gharama kubwa sana. Nilijichanga-changa sana ili kuweza tu kumridhisha mpenzi wangu Cassandra. Ghafla simu yangu iliita usiku huo. Alipiga rafiki wa Cassandra aliyeitwa Jessica. Rafiki huyu alikuwa akiishi pamoja na Cassandra. Nilipokea, akaanza kuzungumza. Hello Shem, upo wapi?
Jessica aliongea, sauti yake ilikuwa ina mashaka ndani yake. Nikamjibu, nipo geto, vipi? Kuna nini? Vipi, mke wangu ni mzima? Jessica akaongea, Shem, ndiyo maana nimekupigia. Cassandra anaumwa sana, hapa alipo hawezi hata kuzungumza. Aliongea hivyo Jessica, nikapigwa na butwaa. Sikuwa na muda hata wa kuhoji mara mbili, niliinuka haraka na kuanza kukimbia kuelekea nyumbani alikoishi Cassandra. Nilifika bila kubisha hata hodi, nikaingia ndani. Dah, nilichokiona kilinifanya nipigwe na butwaa tena. Nilimkuta Jessica akiwa utupu, hakuvaa kitu chochote mwilini. Nilipotazama vizuri sikumwona Cassandra. Jessica alinidanganya. Baada ya Jessica kuniona, akaanza kunisogelea taratibu, huku akionekana kutoogopa chochote. Muda wote huo nilikuwa nikikodoa macho tu. Unajua ni ngumu sana kwa mwanaume aliyekamilika kuvumilia kuyaona maumbile ya mwanamke akiwa utupu. Nilijikaza, kisha nikaongea. Cassandra yuko wapi? Jessica akaanza kwa kucheka. Alicheka sana, kisha akanijibu, I'm so sorry James, nilikuongopea. Anyway, Cassandra ametoka, amekwenda kwa Tony. Aliongea hivyo Jessica akimaanisha jamaa mmoja aliyekuwa mkufunzi wa pale chuoni. Jamaa huyo alikuwa akimfuatilia sana Cassandra. Nilimtazama sana Jessica, kisha nikaongea. Tony, usiku huu? Unajua nini Jessica, wewe ni muongo sana. Kwanza umesema Cassandra anaumwa, sasa hivi unasema Cassandra ipo kwa Tony. Niamini kipi wakati mwanzo umenidanganya? Unajaribu kutengeneza drama gani hapa Jessica? Jessica akazidi kupiga hatua kunisogelea. Da, nilihisi mwili wote ukinisisimka. Nikabaki naomba Mungu tu nisije nikafanya ujinga wowote pale. Baada ya Jessica kuona nikiwaza sana, akaongea. Najua ni ngumu sana kuelewa James, ila kiukweli Cassandra anatoka na Tony, tena wanapendana sana, na mara nyingi huwa wakitoka out. So unajua Tony ana gari. Binafsi inaniuma sana kuona Cassandra akikusaliti, na nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia kuona ukidanganywa wakati mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda sana James. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Aliongea Jessica kinafiki na kuanza kunishikashika. Nilijikuta nikimpiga kibao Jessica. Kibao kilichomfanya apige kelele kwa maumivu makali. Nikataka kutoka nje, lakini nilihisi kuna watu walikuwa wakipita. Ikabidi ni uchune kwanza. Mara nikaanza kumwona Jessica akianza kujikwaruza mwili mzima na kuanza kupiga kelele akisema, ananibaka, ananibaka. Da, huyu binti alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Kiufupi Jessica usingeweza kumdhania kama alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kama kile. Muonekano wake alionekana ni mpole na binti mstaarabu. Lakini da, kumbe nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 7 ya simulizi hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.